Basi tukienda huko tunapokwenda tukafanye kazi vizuri. Mimi nawatakia kila la heri. Mwende mkapambane, mfanye kazi kwa bidii, mpate kile ambacho ndio malengo yenu, ili na nyie siku moja muweze kuishi maisha yenu mnayo yataka.
Mtatu.
Lakini hata sasa bado uendelee kumshukuru Mungu kwamba amekupa hata huo uzima. Kuna wengine wako Muhimbili, wako mahospitalini. Kwa hiyo usijione mnyonge kwamba kama vile una kitu, sio kweli. Kama kuna mtu ambaye anaona thamani yako ya kwenda kukuweka nyumbani kwake, maanake una kitu. Vinginevyo angeweka box, angeweka kifaa tu, au angechukua hela zake akusanye, atoe benki, aziweke mle ndani, zipike, zifue, zifanye kila kitu. Maana yake bado pamoja na hela na mali tulizonazo, umuhimu wa binadamu upo. Yaani hicho kitu hatuwezi kushindana na Mungu. Wengine wametengeneza sijui maroboti huko, lakini bado binadamu anafanya nini? Anahitajika.
Ati.
Kitendo cha kwamba wewe kama binadamu, kuna binadamu mwenzako anakuhitaji ili uweze kumsaidia majukumu akulipe. Yaani huo ni mtaji mkubwa sana ambao hata hela haiwezi kununua. Kwa hiyo ukienda na mtazamo huo, huwezi kujiona mnyonge. Yaani huwezi kujidharau. Na hicho ndio kikubwa ambacho najaribu kukiondoa kwa wafanyakazi wa ndani. Wengine wanajiona wanyonge sana, kama kazi gani? Mimi sikubali mtu anidharau mimi wala kudharau kazi ninayoifanya. Kwa hiyo siku zote nina furaha, nina amani. Umeona kama jana tumekaa hapa tumeongea, umeona hata nachoka.
Mm.
Kwa sababu napenda nachokifanya, naongea na binadamu wenzangu, nawatia moyo, si ndio? Mwende mkatimize malengo yenu.
Ndiyo.
Ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo unapokwenda kazini, nenda kifua mbele. Nenda ukijua kabisa huyu mtu, yani mimi nahitajika, kwa sababu huyo mtu, kwani unaenda kufanya kazi bure? Imagine unaenda kwa mtu anakulipa hela ili ufanye kazi.
Hapana.
Huoni kama una umuhimu?
Ndiyo, namuona.
Nenda na mawazo hayo kwamba mimi ni wa muhimu, lakini ili uwe wa muhimu zaidi, sasa pale ukifika, yani cheza kama Pele. Jamani, kuna dada alikuwa anasema yeye mchezaji. Mnamjua Pele? Basi hamumjui, mmemsikia, mchezaji wa zamani sana huko. Sasa hivi labda mnaofuatilia Simba na Yanga, ucheze kama nani? Yule alikuwa anatufanyia fanyia hivi ni nini? Basi cheza kama Mayele. Yupo ana exist au kuna mpya? Nani mpya sasa hivi anawika? Chichi.
Au yaani chezi ya huo sijui nani
Sasa hivi mimi sijui, sifuatilii sana mpira, mume wangu ndio mdau wa mpira. Lakini ninachosema kwa kifupi ni kwamba unapokwenda pale, ukitaka yani uishi vizuri sehemu, hakikisha unaacha alama. Acha alama.
Alama.
Sasa mimi naacha alama Tanzania. Sasa hivi chochote kikinipata, Tanzania inajua haijui?
Inajua.
Inajua.
Sasa we hata nyumbani kwa mtu tu ushindwe kuacha alama kwenye nyumba ya baba na mama na watoto. Wakajua tu kuna dada fulani alikuwa hapa kwenye kaya hii.
Moja.
Moja.
Jamaa, utakuwa unamkosea Mungu. Kwa sababu Mungu alivyokupa nguvu alikwambia nenda duniani ukaitawale nini?
Nchi.
Mm.
Dunia. Mungu akamfanya mtu kwa sura na mfano wake, akawabariki, akawaambia nendeni mkafanye nini? Kaitawale dunia.
Tawala.
Wewe nyumba moja ikushinde. Kuitawala sio kwenda kufanya vitu vya ovyo. Kufanya kazi mpaka unapotoka pale waseme sijui kama tutapata dada kama huyu.
Dada kama huyu.
Ndio maana ya kutawala. Mimi pote nilipopita nilikuwa naacha alama. Nilipotoka kwenye kazi za ndani, bosi wangu alikuwa anatoka machozi. Lakini nimeingia kwenye sehemu mbalimbali ambazo ni kila nilipokuwa natia mguu, yani watu wanajua kuna Joyce Kiria. Lazima. Popote nilipopita. East Africa nilikuwa na WanawakeLive. Kuna mtu asiyejua WanawakeLive? Semeni, kuna mtu haijui?
Wanakujua.
Muda ulikuwa ukifika watu wanasubiria, si ndio?
Ndiyo.
Haya, sasa hivi kuna mtu asiyejua Wadada Center?
Hamna.
Mm.
Acha alama. Kila unachogusa hakikisha kinaacha nini?
Alama.
Alama.
Alama. Nenda kwenye nyumba ya mtu, fanya kazi zake vizuri katika namna ambayo kila akikulinganisha na wafanyakazi wake wote waliopita na watakao kuja, wewe unaacha alama, hata kusahau. Na hiyo ndo namna ya kupata hela, kwa sababu kila mtu atakuwa anataka akae na wewe. Atakuuliza, dada vipi, au unataka nikuongeze mshahara? Sababu watu hawaongezewi mishahara ni kwa sababu hawafanyi kazi kwa bidii, hawaonyeshi ile thamani. Mtu akaona dada kama huyu simpati, ngoja tu nimuongeze hela. Tumeelewana jamani?
Ndiyo.
Haya, nawatakia kila la heri. Muwe na jioni njema.
Tunashukuru.
Tunashukuru.
Tunashukuru madam, na wewe pia uwe na jioni njema.
Asante sana.
Mm.